Sasa ili tumbo liweze kupoa inatakiwa nikuchome sindano kwenye tako. Ungeshusha kidogo hiyo tight yako.
Sasa daktari, mimi naumwa tumbo afu nataka kunichoma sindano kwenye kalio.
Sitaki kubishana na mgonjwa. Tusibishane. Natakiwa nikuchome sindano ili uwe sawa. Sio kwenye mkono, shusha kidogo tight hapo nachoma kwenye tako.
Kwa daktari, si kikubwa tu sindano kwamba inichome kwenye mwili wangu jamani. Naomba tunichome hata hapa.
Kuna daktari mmoja anaitwa Palaigwe. Nikimuita hapa atatumia nguvu. Unaweza ukaumia akachoma kwenye tako, tako likavimba. Kwa hiyo kuwa mstaarabu kabisa, nikuchome sindano tu, tumalize huu mjadala. Sawa? Tumbo litapoa mama. Naomba utulie, jikaze few minutes, dakika chache tu na kudunga, then unakuwa sawa. Tumeelewana?
Daktari, tafadhali naomba mimi hata nichome sasa kwenye paja tu, naomba jamani.
Hapana, hii dawa inatakiwa ichomwe kwenye tako kwa sababu ya tumbo. Sawa? Hapo. Stop. Taratibu. Usinisumbue. Ukinisumbua sindano utakatikia kwenye tako. Shauri yako.
Mama, mama.
Unajisikiaje?
Tumbo naona limepoa, liniumi.
Tumbo limepoa eh? Tumbo limepoa. Inawezekanaje? Ndio kuchoma sindano. Unasema kweli tumbo limepoa?
Ndio, mimi tumbo haliniumi tena. Sasa mbona unacheka hivi daktari? Kwa hivyo hujafurahishwa mimi na kuona tumbo?
Okay. Pumzika. Pumzika. Pumzika.
Mimi sasa hivi nimepona, ningeenda tu nyumbani.
Pumzika, pumzika, pumzika. Usilete mambo uliyoleta hapo awali, kwa sababu yale yamekufanya umerudi tena hospitali. Tumbo limepona, si ndivyo? Aya, pumzika. Nakuja. Nakuja.
Oh, oh, na, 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 na. Yeah. Changamoto nyingi zanielemea, sijui wapi pa kuegemea, maana sio shwari.
Dr. Moses, nilikupa kazi ukashindwa kuifanya. Sasa basi, nimemrudisha yule mgonjwa ili uweze kumpa kile kidonge au umchome ile sindano. Endapo utashindwa kufanya kazi yangu, uhai wako ni halali yangu.
Sawa. Lakini naomba uniahidi kitu kimoja. Endapo nitalifanya zoezi lako, naomba ukome kufuatilia maisha yangu. Yaani inamaanisha ukate mguu kuja kwenye hospitali yangu. Maana hospitali yangu naona kama moto wa jehanamu, kwa sababu yenu nyinyi ambao mnaletea visa na mikasa kwenye hospitali hii. Niahidi hicho kitu. Je, hautanisumbua endapo nitafanya hivyo unavyotaka?
Yaani haya yote wewe ndio umeyataka. Ungefanya kazi yangu mapema, huwa nisingeendelea kukusumbua.
Basi nitafanya moja kati ya hayo mawili, aidha kumpa kidonge au kumchoma sindano. Lolote ambalo litakuwa rahisi kulifanya, nitalifanya hilo hilo. Naamini kazi yako leo nitaitimiza. Natengeneza ujasiri. Ila please, nikitimiza nisikuone tena kwenye hospitali yangu.
Ondoa shaka kwenye hilo. Ninachokitaka nifanikishe kazi yangu tu.
Sawa.
Za jioni ndugu zangu. Samahani nimewaita ghafla, najua kuna wengine wameshaondoka na wengine wako wanaendelea na majukumu yao mawodini huko, lakini kuna taarifa moja ya dharura. Wewe ambao umefanikiwa kuja hapa, inatakiwa umpe taarifa na ambaye hajafanikiwa kuja hapa, awe nesi awe dokta, maana taarifa hii inawahusu ninyi wote na hao ambao hawajafika. Sawa? Kuna watu wamekuja hapa kutoka wizarani na wamezungumza kwamba, na vyeti vipo, kwamba hospitali yangu haina vigezo vya kuendelea kutoa huduma ya kiafya. Hivyo basi muda sio mrefu tutastop kufanya kazi, hospitali ifungwe. Baada ya kufungwa tutatafuta namna ya kufanya ili turudi kuendelea na kazi. Kwa nini nimewaita haraka kuambia? Ni kwamba mtu anaweza akaona nimeifunga hospitali haraka hivi akaenda kutafuta labda ajira sehemu nyingine. Please msifanye hivyo, nimewazoea. Manesi zangu, madokta, nimewazoea. Naombeni msiende kuajiriwa sehemu nyingine. Lakini baadhi yenu kuna ambao tumeshazungumza tayari. Tumezungumza ya kwamba nifanye kitu fulani kwa ajili ya kulitatua hili, kwa sababu sio bure. Kwa nini walinikubalia nifanye huduma? It means vigezo vilikuwepo. Kwa nini ghafla vigezo vimefutwa? Kuna namna. Kwa wale ndugu zangu ambao tulizungumza, mimi naenda kulifanyia kazi hili rasmi. Huko nakoenda na imani, kama kuna mtu anaingilia maisha yangu ama zake ama zangu, ina maana huyu anacheza na ugali wangu, anacheza na tonge. Naombeni chonde chonde, tumeelewana? Basi tusiwe na mambo mengi, mnaweza mkaenda nyumbani kesho, kesho kutwa, yani siku yoyote kuanzia sasa tunaweza tukafunga huduma. Mkae nalo kichwani hilo, msiende kuajiliwa jamani, nitaumia. Nimewazoea madokta zangu, manesi zangu, tunafanya kazi vizuri. Ni changamoto tu hizi kwa watu wabaya ambao hawaiangalii vyema, hawaangalii kwa jicho la upendo hospitali hii. Wanatamani tufe, tusambaratike, tupotee kwenye nyuso zao. Ndio maana wanafanya haya yote. Nisiwachoshe jamani, endeleeni na majukumu kwa muda huu, mkimaliza mtaondoka, lakini hili hapa kuweni nalo kichwani. Tumeelewana? Basi mganga, sisi tumekuja, mimi ndio mwenye matatizo.
Tulia. Kitendo cha kukanyaga katika ardhi yangu, tayari matatizo yako nimeshayajua. Kwa hiyo hauna haja ya kunielezea.
Sawa, umeshajua matatizo yangu. Ni kweli kabisa, sina amani na furaha katika hospitali niliyoijenga mwenyewe. Mauzauza yamezidi, kila kitu kinatokea kibaya, sijui nifanyeje. Huyu ndo kanileta, kaniambia nije kwa mtaalamu na anakusifia vizuri tu kwamba wewe unaweza kazi. Naomba unisaidie mganga.
Nimeshayajua matatizo yako. Matatizo yako ni makubwa sana, na kwangu mimi siwezi kukusaidia. Siwezi kugombana na kijiji kizima mimi.
Ah, okay. Nimekuelewa vizuri.
Napiga vizuri kaka?
Unyama mwa.
Nimeshayajua matatizo yako yote, lakini kwa upande wangu
Nimeshajua
Unatakiwa urudi kijijini kwenu ukaombe msamaha, kwa sababu mafanikio yako mpaka kujenga hospitali ni jitihada za wanakijiji. Sasa wewe uliwasaliti, ndio hayo matatizo yote yanayokukumba kwa sasa. Hebu kumbuka, kabla hujafanikiwa ulifanyiwa nini na wanakijiji?
okay, maana mafanikio yako inaonekana ni juhudi za wanakijiji.
Ni baraka za wanakijiji. Okay.
Umewasaliti, umesaliti, umewasaliti.
Afu umewasaliti.
Baraka maombi.
Ni jitihada za wanakijiji chako, kwa wanakijiji wako, ila inavyoonyesha umewasaliti.
Jitihada za kijiji chako.
Fresh.
Sasa nisikilize. Ukitaka kuwa salama, nenda kijijini kwenu. Na labda nikusisitize jambo moja. Usithubutu kwenda kwa mganga yoyote, kwa sababu matatizo yako yanatatuliwa na wale wanakijiji. Ukithubutu kwenda kwa mtaalamu yoyote, basi utaweza kupoteza maisha kabisa.
Pata kama tulivyofanyaga ile siku.
Okay. Okay.
Inatakiwa ukaombe msamaha kijijini kwenu,
Inatakiwa ukaombe msamaha katika kijiji chenu,
kwa sababu mafanikio yako yote mpaka kujenga hospitali
kwa sababu mafanikio yako mpaka kujenga hospitali
ni jitihada za wanakijiji.
ni jitihada za wanakijiji.
Sasa wewe uliwasaliti.
Sasa wewe uliwasaliti. Wale sio watoto wa kawaida na wala sio watoto unaowadhania wewe. Zile sauti ni sauti za wale wanakijiji ambao inabidi ukawaombe radhi. Fanya haraka iwezekanavyo uende kijijini kwenu. Ukichelewa utakufa. Mnaweza mkaenda.
Maureen, usitufanye sisi kama watoto wadogo. Sisi ni watu wazima, alafu tuna akili zetu timamu. Umenielewa? Umeziona hizi ndevu? Hazija kwa bahati mbaya. Sisi ni watu wazima. Who is your boyfriend? Yes, tell us. Who is your boyfriend? Tuambie ukweli. Acha kutuchezea michezo ya kitoto.
Maureen, hebu funguka mama. Nadhani umeona mwenyewe jitihada kubwa ambayo anaionyesha, jinsi gani ninavyokupenda. Sidhani kama kuna haja ya kuendelea kuficha kwa hili. Mimi najua unanipenda. Hebu mweke wazi unyang'au ajue.
Hebu kuwa serious. Nani nyang'au?
Si wewe sasa wewe unajifananisha na mimi? Maureen, mimi naamini unanipenda sana. Kwa hiyo kama unanipenda, hebu muonyeshe basi huyo ajue ili asiwe ananisumbua. Mambo gani ya kwanza kuingiliana huku? Mimi sipendi bana. Mwambie mwenyewe.
Sasa naomba mnisikilize kwa makini. Alafu na mashaka na elimu zenu nyinyi wawili. Mmesoma chini ya miembe? Hivi kati yenu nyinyi wawili kuna siku nishai kuwatamkia kuna kati yenu na mhitaji? Eh? Sasa naomba mnisikilizeni kwa makini. Kati yenu hakuna hata mmoja anayemhitaji. Halafu hapa kwangu iwe mwanzo na mwisho hizo kwato zenu kuziingiza hapa. Tunaelewana? Eh? Halafu hapa mbona sio msikitini au kanisa kusema labda mnaweza mkaja tu mnavyojisikia nyinyi? Maana kanisani mtu hapangiwi. Eh? Halafu muwe na adabu. Nimemaliza, mnaweza mkaniondokea hapa, maana mnanitilia giza. Chefu, muangalie na alivyokuwa mfupi kwanza. Haya, naona subiri nini hapa? Toka! Msiniletee kichefuchefu na kiwingu mimi. Waone vile. Yaani watu wengine sio wakoje? Yaani ving'ang'anizi. Mungu mtolee ile balaa.
Dr. Moses, nadhani umemuelewa mganga alichokisema. Inabidi urudi kijijini kwenu ili ujue mbadala wa hili swala. La sivyo mambo yatazidi kuwa mabaya. Na yule mganga mimi namwamini sana, amenisaidia mambo yangu wakaza na wakaza. Kwa hiyo naamini pia atakusaidia na wewe, ilhali tu ufuate masharti aliyokuambia.
Sabra, aliyozungumza mganga yana ukweli 70%, lakini swala la mimi kurudi katika kile kijiji siwezi, maana kile kijiji kimejaa mila potofu. Wanapenda kuziabudu sana mila zao, na ni kitu ambacho kishapitwa na wakati. Nikisema narudi katika kile kijiji, tayari na mimi nimeabudu hizo mila. Kurudi kijijini siwezi. Na kuhusu mganga wako nahisi kashindwa, kwa sababu hawezi akaniambia mimi nirudi katika kijiji kile. Hapana, hilo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Siwezi nikarudi katika kijiji hicho mimi.
Na kuna kitu sijakielewa hapo.
Kitu gani?
Mganga alivyosema kwamba wewe umesaliti wanakijiji. Umesaliti kwa vipi? Yaani kwa njia gani?
Sabla, labda nikwambie kitu kimoja. Hiyo ni hadithi ndefu. Kwa sasa nikianza kukusimulia kichwa changu kinaweza kikabasti. Nikushukuru kwa kunieskoti huko, ila nikwambie nenda nyumbani. Nitatafuta muda, tutakaa mimi na wewe, tutazungumza kwa nini mganga akasema niliwasaliti wanakijiji. Nashukuru.
Sawa.
Ngoja nikalale, asante.
Aya.
Oh, oh, na, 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 na. Yeah. Changamoto nyingi zanielemea, sijui wapi pa kuegemea, maana siyo shwari, hii hali siyo hali. Ama kisa kazi yangu inayopelekea lawama zote mikuzipokea, maana siyo shwari, sijui wapi nitapata fadhali. La matatizo kila kukicha, mara kwa mara matukio ya kutisha, nachanganyikiwa, nachanganyikiwa. Ama kuna mali ambapo nimekosea, naona kama adhabu mimi ndo napewa, nachanganyikiwa, nachanganyikiwa. Dr. Moses, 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 Dr. Moses.